Kama maradhi yapo na kama mtu ataumwa kuumwa, mtu ataumwa, wewe ufanye lolote tu, Mungu kama kashakupangia, Mungu atakupangia.
Eh, ndio. Mm.
Mimi kama mimi sijawahi hao Misso Misondo kuvaa hivi, hilo la mwanzo.
Mhm.
Sijui mbele yangu, kwa sababu siwezi kujua hatima yangu.
Mm. Kama ambavyo tumekubaliana na utaratibu ni ule ule, ukitumia vizuri mitandao ya kijamii basi unaweza kwenda mjini na maisha yako ghafla yanaweza kubadilika kutoka sehemu moja ama sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo hapa Unguja, eneo maarufu sana, eneo la Forodhani, kisiwani Unguja. Ukifika Zanzibar bila kufika Forodhani, bila shaka watakuwa hatukuamini kama umefika Unguja. Lakini leo hii niko hapa Forodhani, lengo ni moja tu, nazungumza na mtu ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa huko mjini TikTok, anaitwa Kimbweta. Yeye ama jina lake lingine unaweza kumuita aka Mr Mavumbi. Atatueleza idea yake hiyo kuhusiana na mavumbi hayo, ameanzaje, kwa nini amepata au amefanya idea hiyo ya kujivisha au kujimwagia mavumbi, anajikung'uta huko mitandaoni kwenye mitandao ya kijamii mnakuwa mnamuona. Yote hayo tutazungumza naye hapa eneo hili la Forodhani. Niko naye hapa. Kimbweta, mambo vipi
Mambo poa.
za huku za Foro za Unguja kwa ujumla?
Huku Foro na Unguja tunashukuru Mungu mpaka hivi sasa hivi alhamdulillah. Sijui nyinyi huko mlipotoka.
Huko sisi nasia alhamdulillah tuko salama. Tuanzie moja kwa moja, hebu tuambie jina lako halisi ni hilo Kimbweta au una jina lingine?
Jina langu halisi la kuzaliwa nalo naitwa Sharif Saidi Agostino. Ni mkazi wa Fuoni Miltano. Na mimi ni Mzanzibari, japo kwa upande wa baba ni Dar es Salaam.
Haya, umeanzaje swala hii? Tuende moja kwa moja swala la mavumbi, au kwanza jina la Kimbweta limekujaje?
Jina la Kimbweta nilikuwa naitwa tu hapa Kimbweta Kimbweta, lakini mimi ndo nikaona jina ndo hili hili.
Linatokana na nini?
Jina la Kimbweta, yani jina la Kimbweta maana yake linalotokana silijui.
Walikuita tu watu.
Yani unakuwa ni hapa majina tunapeana, unaweza kaitwa Kimbweta, Kifurushi, Kimbulu.
Wewe wakakupendekeza uitwe Kimbweta.
Wenyewe wakanipendekeza akasema, we Kimbweta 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 kama hivyo.
Haya, tuambie kuhusiana na idea ya mavumbi haya, kujimwagia mavumbi. Kwanza tuambie hizi vumbi ni kweli vumbi hizi ambazo tunazijua ambazo zikikuingia haswa mara kifua hiki hapa, au unazitengeneza vumbi zako unachanganya poda nini?
Hili ni vumbi lenyewe, yani vumbi kama vumbi. Hata mkitaka pia nikuonesheni, nitaenda kuonesheni nalo.
Tutaenda kuona kama kweli vumbi. Inakuwaje sasa?
Hii ni idea ambayo ameianzisha bosi wangu. Ila tu kuna vitu tofauti ambavyo mimi mwenyewe nimeviongezea. Kwa sababu mimi na bosi wangu ambaye ndo manager wangu, msimamizi wangu alikuwa ananisimamia.
Ndio.
Nadhani na watu wengi sana wanamjua kwenye mitandao ya kijamii, hamna mtu alikuwa hamjui kwa Tanzania hii. Anaitwa Sultani Utofyoro, au wenyewe wanapenda kumuita Utofyoro au Ahui Utofyoro.
Sawa. Sawa sawa.
Yeye alikuja na ile style ya alikuwa anajitia mavumbi, lakini sasa ilikuwa hakunuti ile vumbi. Kwa mimi nikaona kwa nini sasa na mimi ile vumbi ni tena likunuta ili likawa linatoka. Kwa hiyo ndo mimi nikaona bora nifanye hivyo. Ndo nikawa nakunuta kunuta kama vile masara tu nilivyofanya video yangu moja tu. Nashangaa video nimeiacha, nilitoka zangu nyumbani, ile video niliposti na hisi mida kama ya kwa mida siwezi kusahau kwa sababu nishasahau. Lakini niliposti sijui usiku au jioni ile, na kuja kwa yani usiku jioni, lakini siku ya pili yake nakuja kukuta wameingia followers 5,000 kwa siku moja, unaweza kusema followers 5,000. Nikasema hichi kitu kweli kitaniendesha hichi. Na nilizidi, kila nikizidi kuposti video zikazidi kwa zinaenda, followers wanazidi kuwa, nikawa naanza kutafutwa na watu tofauti tofauti kama hivyo.
Na kwa hiyo kumbe idea ilikuwa ni ya huyo meneja wako, lakini wewe ukaiongezea kwenye swala la kukumuta vumbi.
Haswa.
Swala hili sasa, wewe na muonekano huu, muonekano kama vile wakati mwingine na makoti kama wale unawakumbuka Misso Misondo.
Ya Misso Misondo nawakumbuka Misso Misondo.
Una idea ya kuvaa na wenyewe, kwa nini umevaa mikoti oversize hivi, mindula hiyo miraba ya hatari?
Haya. Kwanza Misso Misondo. Misso Misondo yani wao hata tunaweza kusema hata wao pia yani Mimi kama mimi sijawaiga wao Misso Misondo kuvaa hivi. Hilo la mwanzo. Kwa sababu mimi hapa sije kuwafuatilia sana Misso Misondo.
Sawa sawa.
Japo kwa nshie kuona lakini sije kuwafuatilia nika kama Misso Misondo kavaa hivi na mimi nivae hivi. Sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Okay. Swala la kujimwagia vumbi, kujipaka hivyo inakuwa ni kila siku au kwa siku maalum?
Hii inakuwa yani inategemea na jinsi mwenyewe nitakavyokuwa najisikia vizuri. Sababu naweza nikaamka mimi binadamu. Kwa naweza nikaamka siku nikawa sijielewi afu isitoshe afu hili vumbi. Changamoto zipo. Hamna kitu kilichokuwa kina changamoto.
Changamoto ni nini? Kwa sasa kujimwagia hizo vumbi, pengine unaumwa inakuwaje?
Kama kuumwa, mimi toka mwage ile vumbi sije kuumwa, sije kupiga chafya, ala sije kukohoa na najiona niko fresh. Lakini unajua si binadamu siku hazifanani. Kwa unaweza kuamka ukajisuna homa homa ukaona mimi leo kazi sifanyi leo.
Okay. Ya, tangu uanze kazi hizo, unaikumbuka video yako ya kwanza ambayo ulisema ilienda sana, ilitembea sana?
Video yangu naikumbuka, video ya Mwakitalema ilikuwa nyimbo ya Chino.
Ulifanyaje? Ulikuwa unacheza?
Ilikuwa hiyo nyimbo nilikuwa nacheza, lakini hiyo nyimbo yani nilicheza hata bila ya nyimbo.
Aha.
Yani nilicheza ni kawaida tu yani siku nilikuwa nishajitia mavumbi nikasema leo najaribu na mimi kukunuta niangalie itakuwaje. Kwa mimi nikacheza bila ya nyimbo, lakini nikasema hii naenda kuiweka nyimbo, na hata ile video yenyewe ukiangalia kuna baadhi ya key, yani mimi naenda haraka haraka alafu nyimbo ipo nyuma.
Okay.
Ushaona? Ndio hapo ndo unapata kujua, lakini watu wengi sana hawajalielewa hilo swala na hisi. Lakini ile nyimbo yani ile video nilifanya bila ya nyimbo. Na video ikaenda vizuri tu, na video ndio ilikuwa imenifanya mpaka sasa hivi nikawa najulikana kidogo, alhamdulillah.
Ukifanya hivyo ukimaliza hapo kwenda kukoga sasa si ndoo mbili hadi tatu?
Ndoo moja tu mimi inanitosha. Sasa mimi sehemu ile kwa inanisumbua sana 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 inakuwa kwenye nywele tu. Sababu vumbi nyingi nakuwa najitia kwenye nywele.
Kwenye nywele.
Kwa hiyo nikifika mwenyewe kama ndo na chupa langu lile la shampoo mwenyewe ndo inakuwa nakuwa na muda mrefu sana kuzisugua nywele zangu.
Na wakati mwingine unakuwa una dive hapa foro eh?
Mimi naruka foro fresh na yani
Unaruka. Kabla ya kuanza hivi ulikuwa ni unaruka hapa ni?
Yani kabla ya kuanza hiyo video ya kukunuta vumbi hapa ya kucheza, sababu nilianza kukunuta vumbi kwenye nini, kwenye makachu. Hizo ndo video zangu za mwanzo.
Aha.
Hizo nilianza kukunuta vumbi kwenye makachu.
Kwenye makachu unaruka vile unakunguta afu unaruka.
Naruka afu nakunuta.
Okay. Baada ya hapo ndo unafanya tu hizi za mtaani mtaani, mara unapandia mti, mara unafanyaje?
Kama hivyo. Lakini za mwanzo sasa zilikuwa za kwenye ya idea ya kucheza ilikuja hapa, lakini kwenye makachu pia niliruka na vumbi. Yeye fazangu ilikuwa naruka na vumbi, lakini ilikuwa kunuti.
Ah, okay.
Bosi wangu.
Inakulipa?
Kuhusu swala la kunilipa mimi hainilipi.
Kwa hiyo unafanya tu ili watu wafurahi au?
Kunilipa hainilipi. Mimi nafanya just naamini kwamba hapo mbeleni italeta mafanikio, kwa sababu hamna kitu ambacho kilichokuwa hakina mafanikio. Japo kwa utasota sana, lakini kitu kitaleta mafanikio tu mbele.
Na support huku unapata kwa namna gani? Kama hivyo unafanya video zako, unapata support kwa Wazanzibari wenzako au Wabongo, inakuwaje?
Kusema ukweli, yani ukweli kama ukweli. Kidogo Zanzibar yani si Wazanzibari yani. Yani kidogo yani kusapotiana kama hivi kipaji na kwa soka kama watu wote yani. Yani kama light kama hii Zanzibar ingekuwa kama vile da. Support ya da na huku basi mimi singekuwepo hapa. Yani mimi sasa hivi ningekuwa na hesabia mengine kabisa yani.
Okay, unawaambia nini sasa?
Mimi nawaambia tu watu wa Zanzibar, watu wa da niwaambie.
Wote waambie.
Watu wa da mimi nawaambia tu kama tutakuja tuko Dar es Salaam. Tutakuja Dar es Salaam na tutafanya vitu vingi tuko Dar es Salaam, tuna mategemeo kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Alafu na Zanzibar pia vile vile. Nawapenda sana Wazanzibari na wote kiujumla nawapenda sana, na tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja mpaka tutakapohakikisha, kwa sababu na watu wengine wanatuma comment wananiambia sisi tuko na wewe pamoja mpaka upate TB. Kwa hiyo
Hizo nazo comment unazizungumziaje?
comment.
Maana hizo vumbi mwisho wa siku ndo huko unakoelekea. Wewe unazizungumziaje?
Mimi naamini kwamba yani kama maradhi yapo na kama mtu ataumwa kuumwa, mtu ataumwa, wewe ufanye lolote tu, Mungu kama kashakupangia Mungu atakupangia.
Ndio.
Haki, yani hamna mtu alikuwa anajua hatima yake.
Sawa sawa.
Kila mtu anajua, yani hawezi kujua, hujui kujua hatima yako, hawezi kujua Mungu akupangia vipi. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya, naamini kwamba ipo siku nitakuja kupata ninachokitafuta.
Nyumbani wanazungumzaje? Wanakusupport au ndio ile wanakuambia wewe utakuja kuumwa utatafuta matatizo sie, au wanakuambiaje?
Nyumbani mimi mama, yani mimi nikikaa na mama yangu yani. Mama yangu mimi sasa, mama yangu mimi sasa hivi yuko zake kazini. Anafanya kazi kwa Wahindi. Kwa hiyo mimi kama nikiwa zangu nyumbani akiwepo mama yangu, Inakuwa ngumu mimi kuingia ndani hivi hivi. Siingii hivi hivi.
Kwa lazima kwanza ukoje.
Hasemi kitu, hasemi kitu mama yangu, lakini nakuwa sitaki tu kuingia kama hivi. Yaani labda tuonane njiani, tukionana anacheka, hanigombi, anacheka mwenyewe.
Anajua unachokifanya.
Kama hivyo. Anajua anachokifanya mama yangu.
Kwa hiyo wanacheka tu, wanaona huyu kijana ajitafuta.
Anacheka na nyumbani si haba anasupport, kama vile babu yangu anasupport, dada yangu, marafiki zangu pia.
Sawa sawa. Haya, unatamani kufika wapi? Labda unawaambia nini labda watu wanaokusapoti matangazo? Maana nyinyi kwenye social media hasa mnategemea sana ili kusonga mbele, labda matangazo, mtu mfanyie kitu fulani. Unawaambia nini wadau kama hao?
Haya, mimi nilikuwa nasema tu kwamba yani Tanzania ni nchi ambayo tukisapotiana sie kwa sie vitu vinawezekana. Kwa mimi ninaamini hasa kwamba ninachokifanya nitapata sapota kubwa sana kwa wenzangu. Japo kwa wasanii, mabosi, watu waje matangazo kidogo inakuwa wazito sana, yani wazito. Yani mpaka bosi akukubali kukupa kazi yake ujue basi hapo umefanya kazi.
Okay.
Sababu huwezi kupewa kazi kama hujafanya kazi. Lazima kwanza ufanye kazi ndipo upewe kazi.
Pate kazi.
Kwa hiyo ipo kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii Afrika au hii Tanzania tunaweza. Tena sisi tunaweza sana. Kama hivyo yani.
Muonekano wako haija kukupa shida kwamba unapita njiani pengine unafanya content zako, mtu anasema hey, huyu mbona kama sio mzima? Watu kukuogopa au tayari wanakujua maeneo ya huku? Mavumbi, buti kubwa, koti.
Mie nikifanya contact zangu hamna mtu aliye kuniambia kama hivyo, kwa sababu mimi contact zangu nyingi nafanya eneo hili hili la Forodhani.
Okay, la foro.
Kwa hiyo watu wengi sana hapa Forodhani walikuwa wanakuja hapa Forodhani kama foro, wananijua na wanafurahia kitu nilichokuwa nakifanya.
Jiji la utalii, watalii kushangai, kupiga picha vile au wanakulipa pengine.
Watalii wanashangaa, wanatunza vimia 200 hivyo hivyo. Wako fresh, mbona watalii hawana shida yoyote.
Okay. Changamoto kubwa ni nini kwenye kazi yako?
Changamoto kubwa hapa kwenye kazi yangu kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi yani sijaona changamoto mpaka hivi sasa hivi, nisiseme uongo, nsiwe mnafiki. Mpaka sasa hivi sijaona changamoto yoyote, naona maisha yanaenda kama kawaida, nipo zangu kama kawaida. Changamoto bado sijaiona, sijui mbele yangu kwa sababu siwezi kujua hatima yangu.
Okay. Unaishi kwa ajili hii, yani kipato chako kinatokana na kazi unayoifanya au unafanya vitu vingine kama hivi kuruka makachu au?
Mie kipato changu hakitokani na hii kazi niliokuwa nafanya. Yani tukiacha hii kazi niliokuwa nafanya ni hii, yani hii kazi hii nategemea mbeleni. Kwa sasa hivi yani nategemea kwamba ipo siku tu na mimi nitakuja kupata kitu ambacho nakitafuta. Tunakuwa tunategemea hapa, si tu kwamba tunapiga welcome to Zanzibar, tunapokea wageni wetu hapa, tunawafanyia video zao hivyo hivyo, anachangia vimia 200 na sisi tunapata riziki zetu kama hivyo.
Okay. Pengine hujawaza mtu anaweza akawa anahofia akikupa kazi ukiwakungutia vumbi utakuwa na wengine unawadisturb, hilo ushaliwaza?
Sije kuwa kwa sababu tayari nishawahi kuchukua kazi moja. Nilichukua kazi Zanzibar Suti pale. Na nikafanya kazi vizuri na wenyewe wakafurahi, japo kwa niliwakunutia vumbi, lakini ndio hivyo hivyo kazi imeenda vizuri na wenyewe wamefurahi na wameniambia kama kazi nzuri sana.
Okay.
Wenyewe kama wenyewe wamefurahi, wameniambia dogo, kazi nzuri sana, tumeipenda na tutakutafuta tena.
Okay. Kuna mtu anafanya vitu kama ambavyo unafanya wewe, pengine ushawahi kumuona huko kwenye mitandao ya kijamii, nani ameanzisha kati yenu?
Yule jamaa yule anaiga yule, kwa sababu yule jamaa yule ni mwigo. Yaani na sio kama ndo mwigo, yani ndo kama hajulikani, hamnani Tanzania yote kwa jumla wanamjua, kwa sababu alikuwa anatembea na idea ya, alikuwa anajitia Buno. Na alikuwa anatembea na ile idea ya Buno, na ile idea ya Buno naye pia alikuwa anagombana na mtu. Yaani ile idea inavyoonekana pia naye pia alichukua. Kwa sababu kama hii yangu mimi pia kaichukua, aliiba akajifanyia ndo mwanzilishi. Kwa hiyo hapo kuna 100% na ile ya mwenzake yule mwingine pia naye pia aliichukua.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo aache kutembea na idea za watu.
Sawa.
Na asione kama watu ndo tumekaa kimya akaona tunafurahia anachokifanya. Yaani ajue kwamba yeye anapokuwa anawaza mambo yake, ajue kama kuna binadamu mwingine naye pia ana akili zake, pengine anafikiria mambo mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo aache mambo hayo, yani aache yani mambo yake yani alikuwa anafanya kipuuzi puuzi. Akae afikirie, afanye vitu vya maana.
Ujumbe umefika bila shaka hapo ulipo. Ukipata ujumbe huu na kuhusu, kama una Mpenzi wa kuchukua vitu vya wenzako, basi achana navyo, create vya kwako, tunga vya kwako, utaweza kufika mjini, utaweza kwenda mbali zaidi. Hilo ndio ombi la Bwana Kimbweta. Mtazamaji wa Kaji TV Online, huyo ni Bwana Kimbweta. Bila shaka umeelewa, umesikiliza, umeburudika na stori yake ya mavumbi, pengine na makachu, na ndivyo vitu ambavyo vinapatikana sana huku Unguja ama hapa Zanzibar, eneo la Forodhani. Ni mengi ambayo tunaendelea kukuletea hapa visiwani Zanzibar. Endelea kuwa karibu na chaneli yetu, endelea kulike, kucomment na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Leo hii nilikuwa hapa Forodhani na Mr. Kimbweta. Siku nyingine nitakuwa sehemu nyingine, nitakutaarifu sehemu ambayo nitakuwepo. Nyuma ya kamera yuko Eric John, mimi ni Zainab Mtima. Karibu Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.